Bila shaka umzima wa afya kabisa, na ni Ijumaa nyingine tena ambapo wanamichezo inatuia kuweza kukutana kwa malengo kadha wa kadhaa ikiwemo kuhabarishana, lakini pia kupata uchambuzi wa masuala kadha wa kadha ambayo tunakuwa tumekuandalia kwa siku husika. Ni katika kipindi cha Viwanjani ambacho hukujia siku na wakati kama huu, na kama jinsi ambavyo ilivyo ada katika michezo na ambayo tumekuandalia siku hii ya leo, tunaangazia kidogo katika masuala ya soka, kwa maana Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Tuna mambo ya kuweza kuangalia ikiwemo kasi ya ufungaji wa magoli kwa wachezaji ambao walikuwa vinara wa ufungaji katika msimu uliopita wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa maana 2017-18, na sasa hivi wapi walipo na performance zao zikoje mpaka hivi sasa. Lakini pia tutakuja kuangalia kuhusiana na kasi ya ufungaji bora wa Ligi Kuu msimu huu wa 2018-19. Hiyo ni katika Ligi Kuu na katika mpira wa miguu. Lakini pia tuna mengine katika michezo mingine, na katika riadha leo hii tutakwenda kuangalia kuhusiana na mashindano ya Rotary Dar Marathon ambayo yanatarajiwa kuweza kufanyika mnamo siku ya Jumapili kwa maana ya Oktoba 14 mwaka huu 2018 kwa michezo ya kutembea, kukimbia, baiskeli kama jinsi ambavyo imekuwa ikifanyika, na huu ni mwaka wa 10 yanafanyika mashindano haya ama matembezi haya kwa malengo maalum ikiwemo ya hisani, lakini pia kujuana, kuimarisha udugu na hata mazoezi pia ya mwili kwa wale ambao itawawia kwenda kufanya hivyo. Tutaangalia pia kuhusiana na NBA pre-season ambayo inaendelea. Michezo kadha wa kadha imeweza kupigwa kwa maana ya alfajiri ya kuamkia jana, leo pia, lakini pia kuna michezo ambayo itakwenda kuchezwa alfajiri ya kesho. Hiyo ni katika NBA kwa maana ya mpira wa basketball kule nchini Marekani. Nitakwenda kuangalia pia sakata linalomhusu Jimmy Butler, nyota wa Minnesota Timberwolves ambaye sasa amerejea rasmi mazoezini na kujiunga na timu yake baada ya kuwa nje kwa kipindi chote cha pre-season. Mimi ni Ramadhani Ngoda, na katika kuangalia haya yote nitakuwa na watu watatu leo hii. Tutakuwa na Bi Sada Juma, mwakilishi kutoka Rotary Dar Marathon, lakini pia nitakuwa na Athmani Bemelengo tutakayezungumza naye masuala kadha wa kadha, pia Alex Gifti Macha ambaye tutakuwa naye pia hapa kwa ajili ya kwenda kuangalia masuala kadha wa kadha. Karibuni sana wageni wangu.
Asante sana.
Asante sana.
Sura zenu na matabasamu mloweza kuyatoa yananiashiria kabisa kwamba mko vizuri na Ijumaa imekuwa yenye nuru tunasema kabisa
Hakika.
Tunashukuru sana.
kabisa. Karibu sana Sada Juma, lakini pia karibu sana Athmani Bemelengo. Tuanze na kuangalia marathon kwa maana ya riadha, mbio hizi ama matembezi haya ambayo sasa ni mwaka wa 10 yanafanyika yakiandaliwa nanyi. Tuangalie kwanza kwa mapana yake kwa maana ya kwa maendeleo ya riadha nchini kabla ya kuja kwenye malengo mengine yakiwemo ya hisani, kuchangisha fedha na kwingineko. Mashindano haya yamekuwa na tija gani kwa riadha kwanza hapa nchini tunaweza kusema?
Jambo kubwa ni ile tu kuhamasisha watu na kusema na kuwawezesha kwa hichi kitu kinawezekana. Tulivyoanza miaka 10 iliyopita tulikuwa hatupati hata wanariadha kutoka nchi za nje, lakini sasa hivi haya tuseme mbio hizi na mashindano ya baiskeli yameanza kufanya washiriki kutoka ambao wenye taaluma sawa na riadha wanayejulikana kutoka nchi za nje, kutoka nchi za East Africa, kwa mfano Kenya, Uganda, Rwanda, Ethiopia, wote wanakuja kujumuika. Na kila tunawakaribisha, kwa mfano kukupa mfano, tunakaribisha labda watu wawili wawili kila kutoka kila nchi ambao wale tunawalipia kila kitu wakifika hapa. Lakini kutokana na mwamko na kuona kuwa haya mashindano yamekuwa ya kimataifa, wameanza kusema wengine watakuja wenyewe na kujilipia wenyewe. Kwa hiyo inaonesha tu
Naam, tuje sasa kwenye mashindano ya mwaka huu. Ni namna gani ambavyo mmeweza kujipanga kuyafanya yawe bora, pengine kama si sawa sawa na yaliyopita basi hata zaidi ya yale ambayo yameweza kutangulia mashindano ya mwaka huu?
Tulivyofanya bora, kitu ambacho kimebadilika kabisa mwaka huu hasa kwenye wale upande wa wanariadha ni kwa kila mtu anapata ile namba yake ya kuwakilisha. Katika ile namba, wale ambao wanaokimbia na wanaendesha baiskeli kuna chip. Ile chip umo kwenye njia nzima, kuna sehemu ambazo ukipita ina rekodi kwa wewe umepita. Kwa ile swala ya mtu labda kudanganya au kukatisha njia hamna. Kwa hiyo yani imekuwa ya kimataifa kabisa.
Makundi ya watu ambao wanakwenda kushiriki Rotary Marathon ya mwaka huu yakoje?
Makundi, kuna matembezi ya kilomita 5 Alafu kuna matembezi ya kilomita 9, kuna waendesha baiskeli nusu marathon na full marathon ambao ni kilomita 21 na kilomita 42. Alafu na wakimbiaji pia nusu marathon na full marathon. Kwa hiyo kuna hayo makundi. Na pia tumekaribisha wenzetu walemavu na pia wana mashindano yao. Na katika hivi makundi yote haya kutakuwa na zawadi ambao watazaidiwa wale kwenye haya wakimbiaji na wenye waendesha baiskeli zawadi ziko 10. Kwenye walemavu zawadi ziko 3 na watembeaji ziko zawadi. Mpaka mtu aliyokuwa mzee sana anapata zawadi, aliyokuwa mdogo sana anapata zawadi. Kwa hiyo kuna zawadi za kila aina ili kuhamasisha watu kushiriki katika hili.
Hizo zawadi maana miongoni mwa vitu ambavyo vinatoa hamasa, vina motivate ni mtu kusikia kwamba mimi bwana nikienda pengine kutembea kwa kilomita hizi nitakapofanya vizuri nitapata zawadi fulani, ama mimi nikiendesha baskeli kwa umbali huu nikifanya vizuri nitapata zawadi fulani. Hazijaainishwa wazi hizi zawadi ambazo washindi watapata?
Ziko wazi. Kwa mfano kwenye upande wa kilomita 42.2 ambao ndio full marathon, kuna zawadi mshindi wa kike na wa kiume ambazo zinaanzia 1,600,000 na zinaenda mpaka chini, na wale wa kwanza wanapata na medals ambayo ya gold, silver na nani na bronze. Alafu hao wengine tu wanapata medal. Kwa hiyo yote kwa wakimbiaji na waendesha baiskeli. Alafu ukija kwenye watu na cyclist wao wanapata washindi watatu tu, wale waendesha baiskeli. Wao haziendi, tumewapa kipaumbele zaidi hawa wanariadha. Kuna zawadi mpaka 10 katika wanawake na wanaume, lakini kwenye waendesha baiskeli ni zawadi tatu tatu tu wanapata medali. Alafu kwenye upande wa watembeaji nazo ni zawadi tatu tatu wanapata trophies. Kwa hiyo kutakuwa na zawadi nyingi tu.
Zawadi zitakuwa nyingi na za kumwaga kweli kweli, kama jinsi ambavyo wasemavyo watoto wa mtaani katika mbio hizi za Rotary Marathon mwaka huu 2018, ikiwa moja kati ya vitu ambavyo hukumbukwa ama hufanyika kwa kuweza kukumbuka basi ni kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa hili ambaye anatimiza miaka 19 tangu kuweza kufariki mwaka 1999. Na Azam kama kawaida tutakuwa live katika mashindano hayo ambayo yatakwenda kufanyika Jumapili kwa teknolojia ya hali ya juu kabisa na kila aina ya kitu ambacho unataraji kukiona tukiweza kushoot kwa helikopta kama unavyoona hivyo. Hakuna ambacho kitaachwa kuweza kuchukuliwa. Hii yote ni kuonesha kwamba sisi tupo kwa ajili ya kila kitu ambacho ni bora kwako wewe Mtanzania, hasa mwanamichezo. Na katika Rotary Marathon pia hatutakuwa nyuma, tutafanya kila ambacho umezoea kuona Azam TV wakiwa wanafanya hiyo siku ya Jumapili tarehe 14 mwezi Oktoba mwaka huu wa 2018. Tuje kuangalia kwa upande mwingine miongoni mwa malengo ya Rotary Marathon, ukiacha hayo ya watu kupata zawadi, ukiacha kwamba watu kujumuika pamoja na kuweza kukimbia na kutembea na mengineyo, upande mwingine wa kuweza kuchangisha fedha mwaka huu linafanyika ikiwa ni kuweza kutafuta kujenga clinic ambayo itajengwa kutokana na fedha ambazo zitachangishwa kwenye marathon ya mwaka huu. Kwenye hili nalo mmejipanga vipi?
Hivyo kwanza labda niwaeleze tu kwa kauli mbiu ya mwaka huu ni ponya maisha, badilisha jamii. Na ndio kwanza tunawashukuru sana Azam TV kwa kuhamasisha watu, na hata siku ile ya tarehe 14 yenyewe pia watu wote wanapata maji, wakati unajua maji ni muhimu katika zoezi hili, na hayo maji pia yanatoka kwenu. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Sasa kliniki ambayo inajengwa itakuwa ni kliniki ya kisasa kabisa, na kukupa tu mchanganuo, nadhani unafahamu ile kliniki ya CCBRT pale Msasani.
Yeah.
Wao wamebobea katika kutoa huduma kwa walemavu na wana vitengo vingine, lakini hasa hilo ndio jambo ambalo linajulikana sana kwenye watu wenye matatizo ya macho, ulemavu wa viungo, wa misuli, na wao wanajaribu kuboresha afya za hawa jamaa ili waweze kuishi maisha ambayo wanaweza kujitegemea. Na lengo la wao hasa ile kliniki ilivyoanzisha ilikuwa ni kusaidia wale wasiojiweza. Kwa mfano, kitu ambacho kikubwa sana katika hili jambo, kwa sisi Rotary, wana Rotary tunashirikiana Na CCBRT ili kuhakikisha waweze kusaidia. Kwa mfano wale watoto kati ya miaka 1 mpaka 5 wao wanapata huduma pale bure, na kuna watu wengine wenye magonjwa fulani fulani pia wanatibiwa bure. Kliniki hii mpaka itakapokwisha itagharimu shilingi bilioni 3. Kwa hiyo na itakuwa na vifaa tiba vya kisasa kabisa. Katika hizo tumeanza kukusanya pesa tangu 2015, na yani 2015 tumekimbia, na 16, 17 na hii tunakimbia ili na jengo karibuni iliishe. Sasa pesa hizo zinatumika sio tu kwa kujenga lile jengo, pia Rotary International ambayo kuna Rotary Foundation, wao watatoa pia ruzuku baada ya sisi kuonesha tuna uwezo wa kujenga lile jengo. Wao wataleta vifaa tiba pamoja na kuja kuwafundisha, kutoa mafunzo kwa wale wahudumu. Kwa hiyo tunaomba wananchi wajitokeze kwa wingi ili tuweze kubadilisha jamii kama nilivyosema. Wanavyosema yani tukiwa watu wengi tunaweza kufanya vitu vikubwa zaidi. Kwa peni mfano, ulivyoanza hii Rotary Dar Marathon mwaka 2009 kulikuwa na watu 700 tu, lakini mwaka jana walifikia mpaka watu 14,000. Kwa hiyo kila mwaka wanaongezeka na jamii inaona wanataka kujumuika katika kusaidia jamii.
Naam, na hiyo ambayo unaiona hapo ni miongoni mwa marathons ambazo zilifanyika na pia ziliweza kuhudhuriwa na Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi katika mbio ambazo ziliweza kufanyika zilizopita. Bemilango, unakwenda kushiriki za kilomita ngapi?
Nafikiri cyclist tenda kuendesha baiskeli kwa sababu naona ndiko ambako zawadi zipo kwenye maeneo machache, hivyo mimi ni mshindani wa kweli, lazima nikapambane hizi ambazo zinaonekana kuwa chache.
Ala. Unafikiri kuna tija gani ya kuwa na marathon ambayo inakuwa ina makundi mengi kama hivi, kwa maana ya watu ambao wanatembea, watu ambao watakimbia, lakini kukimbia kwenyewe na kutembea pia kuna kilomita ambazo mtu anaweza akamudu 5 mpaka huko 42. Tija gani ambayo inaweza inapatikana unaoiona Bemilango?
Kwanza nafikiri na kwenda kuhusisha lengo kutimia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kama unaweka vipengele vichache maanake unapunguza hata ule uwezekano wa watu kujitokeza kwa wingi, lakini kama unawapa watu options za kutosha, ina maana unakaribisha watu wengi kuweza kutokea. Na ukiangalia lengo ni watu waje kwa wingi, wapatikane kwa namba kubwa, ili malengo ambayo yamezungumzwa yaweze kutimia. Kwa hiyo ukiangalia kuna watu ambao wana uwezo wa kukimbia full marathon watakimbia, kuna wale ambao hawawezi full marathon lakini anajiona anaweza akarejista kwenye ile nusu marathon, pia anakuwa na nafasi. Lakini kuna watu ambao wao ana hobby za kuendesha baiskeli na anafikiri yuko vizuri huko, kama mimi ambavyo nimezungumza, anaweza akaenda huko
Kwa sisi watu wa Tanga na wale ambao wanakaa Shinyanga Shinyanga kule ambao njia kubwa ya usafiri ni baskeli, basi watatukoma.
baiskeli, ni baiskeli. Kwa hiyo nao pia ni sehemu yao ya kujoin kwenye hiyo marathon na kutoa kila ambacho kinahitajika kwa maana ya mchango ili malengo yaweze kutimia. Lakini wapo wale ambao akijitazama anaona akienda kwenye marathon kwa maana ya kukimbia haoni kama anaweza akafanya vizuri ama akatoa mchango kwa namna ambavyo inahitajika ama akagain zile personal benefits ambazo zipo kama kuimarisha afya na vitu kama hivyo. Anaona akienda kula akaweza kutembea kwake itakuwa na maana kubwa sana na ushiriki wake utakuwa umejikamilisha. Kwa nafikiri ni kitu kizuri ambacho kinapelekea zaidi kwenda kutimiza malengo ya marathon yenyewe.
Haya, lakini naamini utavua miwani siku hiyo wakati unakwenda kukimbia marathon. Sidhani kama utaweza kukimbia nayo, ama pengine labda hiyo inakusaidia kuweza kushinda, lakini vinginevyo nafikiri utakwenda.
Unaweza ukaanza na plan A ukafika katikati ukabadili plan. Kwa hiyo nitaangalia.
Naam, mama, kwa kumalizia malizia pengine sasa, wito kwa jamii kwa kile ambacho ungependa kumaliza nacho kabla haujatuacha na kwenda kuendelea na mengineyo ambayo tunayo hapa.
Jambo kubwa ni watu kujisajili, kwa sababu kadiri kama alivyosema Patrick, kadiri watu watakavyojitokeza ndivyo tutaweza kukamilisha malengo yetu kwa haraka. Kwa hiyo watu wa kujisajili, kuna sehemu nyingi sana ambazo watu wanaweza kwenda kujisajili, hasa sehemu za maduka ya chakula mengi ambako Masaki, Mikocheni, Mbezi, Mlimani City, Slipway, kote huko kuna sehemu ambazo watu wanajisajili. Alafu pia ile ile siku ya Jumamosi kesho pale pale penye uwanjani tutakuwa tunasajili watu mpaka saa 1 usiku. Alafu na Jumapili asubuhi kuanzia saa 10 alfajiri tutaendelea kusajili wale wanayotembea mpaka pale saa 12 tutafunga kusajili. Kwa hiyo tunaomba wajitokeze watu kwa wingi sana ili waweze kushiriki katika ile jambo ambalo la kubadilisha jamii tunayoishi.
Naam, kushukuru sana Bi Sada Juma, moja ya waandaaji wa mbio hizi za Rotary Dar Marathon kwa mwaka huu 2018.
Mbio ambazo mashindano ambayo yanatarajiwa kufanyika mnamo tarehe 14 siku ya Jumapili hapa hapa jijini Dar es Salaam, na malengo kama jinsi ambavyo umeweza kuyasikia ni hayo ya kuweza kuchangisha fedha kwa ajili ya kujenga clinic hiyo, lakini pia kuweza kuwapa watu nafasi ya kuweza kujumuika pamoja na kuweza kufanya mazoezi ikiwa ni sehemu ya faida za michezo. Kubwa ni hilo ambalo ameweza kuzungumza hapo, kujisajili. Usiweze kuacha kuweza kujisajili katika maeneo ambayo ameweza kuyataja Bi Sada Juma. Sasa tupate fursa ya kuweza kuendelea na mengineyo ya kuhusiana na soka, hasa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu huu 2018-19, na tukianza kwanza na kuangalia wafungaji wa magoli katika msimu uliopita wa ligi na namna gani ambavyo walivyo, wako katika nafasi gani hivi sasa ya kuweza kufanya yale ambayo wameweza kuyafanya katika msimu uliopita kwa maana 2017-18. Kwa ufupi tu pengine niweze kukumbusha, msimu uliopita Emmanuel Arnold Okwi aliweza kufunga magoli 20 na Marcel Kaheza wa Simba pia aliweza kufunga magoli 14, John Raphael Bocco magoli 14, Obrey Chirwa wa Yanga aliyekuwa Yanga mabao 11, Mohamed Rashid mabao 10, Eliud Ambokile pamoja na Habib Haji Kiombo pia aliweza kufunga idadi hiyo ya magoli. Sasa nina Gift Macha hapa na Athmani Bemelengo kuweza kuangalia watu hawa ambao walifanya haya msimu uliopita, kwa sasa hivi wako wapi na wanafanya nini. Nikianza na Bemelengo, Emmanuel Okwi msimu uliopita kasi yake watu wote tuliweza kuiona kufunga mabao, na mechi yake ya kwanza ambayo Simba wanaweza kuifunga Ruvu Shooting mabao 7, yeye aliweza kufanya maajabu na kufunga hat-trick katika mchezo ule. Mabao 20 aliweza kumaliza nayo msimu uliopita, lakini mpaka sasa tukiangalia ana bao moja peke yake. Unafikiri kuna nafasi gani ya yeye kuweza kurejea na kufanya kile ambacho alikifanya msimu uliopita?
Moja kati ya vitu ambavyo huwa vinawasumbua wachezaji wengi ni consistency, namna ambavyo unaweza ukaperform msimu huu lakini bado ukaendelea kuwa na ubora ambao ulikuwa nao kwenye msimu uliofuata. Likewise tunaona kwa wachezaji wengi hata huko kwingineko duniani inatokea na wanashindwa kuperform katika hilo. Kwa Okwi pia imekuwa ni kitu ambacho kinaonekana kumsumbua kwa sababu msimu uliopita alikuwa anafunga sana kama ambavyo umezungumza. Kwenye mechi ya kwanza wanashinda magoli 7, anafunga magoli 4 kama sikosei. Lakini jaribu kutazama msimu huu namna ambavyo ana struggle, anakwenda anapata nafasi kwenye kikosi, mwalimu anampa nafasi, anashindwa kufanya kile ambacho watu wengi walikuwa wanatarajia. Tuliona kwenye mchezo ambao amecheza ugenini dhidi ya Ndanda kama unakumbuka, alianza lakini hakuwa impressive, na kwenye michezo mingine mwalimu alikuwa anampa nafasi, lakini bado naona kabisa ile accuracy ambayo alikuwa nayo hasa wakati wa kufanya movements ili atengeneze nafasi, lakini pia wakati ambapo anapokea mpira namna ambavyo anapiga katika kufunga ni vitu ambavyo still vinaonekana kuwa na utofauti na vile ambavyo alikuwa msimu uliopita. Lakini kikubwa ni kwa namna ambavyo ameanza kurejea, amefungia timu yake tayari goli la kwanza msimu huu.
Na hili ni ndio bao lake pekee na la kwanza msimu huu katika ligi kuu, akiifungia Simba Sports Club katika mchezo dhidi ya African Lyon katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Na unaweza ukaona namna gani ambavyo hisia za mashabiki, kwa maana ya jinsi gani ambavyo waliweza kulipokea ile goli, lakini hata yeye mwenyewe pia baada ya kufunga lile goli unaweza ukaona kwamba sura yake inatamka nini, hata kama kinywa chake hakijatamka hivyo.
Yeah.
Gift.
Yaani kwa mfungaji bora unapotoka kwenye msimu ukiwa na goli 20 na msimu mpya umeanza unakwenda mpaka mechi ya 7 hujaweza kupata goli lolote, unaweza kuona aina ya pressure ambayo unakuwa nayo. Ni sawa na ulifanya biashara ukaingiza faida labda milioni 20 msimu uliopita wa biashara. Msimu huu wa biashara imeenda miezi mitatu hujaweza kupata hata shilingi milioni 1. Kwa hiyo uwezekano wa kupata zile 20 unakuwa haupo, unakuwa umeriski. Kwa hiyo ni kwa Okwi imekuwa ni hivyo, na bahati mbaya kwake ni kwamba hata zile nafasi za kufunga msimu huu hajakutana nazo sana kama ilivyokuwa msimu uliopita. Ukiachana na mechi dhidi ya Yanga ambayo alikuwa na nafasi kama mbili za kuweza kupata magoli, mechi nyingine zimekuwa ni shida. Na tatizo kubwa kwa Okwi kwa msimu huu limekuwa ni mabadiliko ya kocha ambaye amebadilisha mfumo wa timu. Msimu uliopita Okwi alikuwa anatumika zaidi kama mchezaji wa katikati kwa maana eneo la ushambuliaji, na alionekana kuwa na madhara sana. Okwi alikuwa amecheza misimu minne mitano hakuweza kufikisha goli zaidi ya 12. Lakini baada ya kuhamishiwa kuchezeshwa katikati, ule ufanisi wake wa kufunga uliongezeka sana msimu uliopita. Msimu huu kocha Patrick Aussems amekuja amempeleka pembeni kucheza kama namba 11, na Kichuya anacheza pembeni kama namba 7, alafu Chama anacheza nyuma ya Meddie Kagere.
Washambuliaji wawili.
Kwa hiyo imekuwa ni shida kwake kwa sababu kutoka pembeni kwenda kufunga inakuwa ni shida, na ndio maana misimu iliyopita ya nyuma ilikuwa ni shida sana kwake kuweza kupata magoli mengi. Na utaona wachezaji ambao wanaweza kutoka pembeni wakafunga magoli mengi lazima wawe ni wachezaji wenye kasi kubwa sana. Mfano hapa tumewahi kupata Simon Msuva, alifikisha goli 17 akiwa anacheza pembeni. Mrisho Ngasa alifikisha goli 17 naye akiwa anatokea pembeni.
Yeah.
Lakini ukiangalia wafungaji wengi ambao tumekuwa nao kwenye ligi ni wanaocheza katikati. Hamis Tambwe mara mbili, nafasi anayocheza ni katikati karibu na goli. John Bocco mara moja anacheza katikati karibu na goli, kama sawa na Kipre Cheche. Utakumbuka hata Kipre Cheche wakati fulani Stuart Hall alimhamisha kwenda kucheza pembeni. Mwenyewe alikuwa anakiri anasema anacheza mbali na goli. Kwa hiyo msimu huu imemwathiri Okwi na imemwathiri kwa sababu takwimu zinamkataa. Msimu uliopita hadi mechi ya 7 nadhani alikuwa na goli 7 8. Msimu huu utaona hadi mechi ya 7 ana goli 1. Kwa hiyo chance ya yeye kwenda kufunga magoli 15 msimu huu ni ndogo sana, japokuwa kuna mechi nyingi ambazo bado zimeendelea kusalia.
Tukiwa tunaendelea kusalia Simba hapo hapo, wachezaji wawili msimu uliopita wa Simba waliweza kufunga magoli 14 kwa maana ya Marcel Kaheza, ingawaje kuna baadhi aliyama nayo Marcel Kaheza, lakini pia na John Raphael Bocco ambaye pia alifunga magoli 14 msimu uliopita wa ligi. Hawa nao Marcel Kaheza hatuwezi kumzungumza sana kwa sababu nafasi yake kidogo imekuwa ni finyu, kwa maana ya hajacheza msimu huu kiasi cha kuweza kumlaumu kwa hilo, lakini kwa
Lazima tumzungumze kwa sababu
kumzungumza tutamzungumza, lakini si kwa kumlaumu.
yani kwa sio kwa kumlaumu, kwa maana ya kwamba ukifunga magoli 14 ukiwa kwenye timu nyingine unahamia Simba, nafasi yako kucheza inatakiwa isiwe finyu kwa kiasi hicho. Kwake nafasi yake imekuwa finyu kana kwamba alikotoka hakufanya kitu chochote kikubwa msimu uliopita. Tunakubali unatakiwa uingie kwenye timu taratibu, lakini kwa takwimu za magoli 14 anazidiwa nafasi na Adam Salamba ambaye hakuweza kufikisha hata magoli 10. Kwa hiyo kwake ni changamoto kwamba ni sawa umekuja Simba, kuna Boko, kuna Okwi, kuna Kagere, lakini tuliona Okwi aliumia kwenye mechi za mwanzo hakucheza. Boko alionyeshwa kadi nyekundu kwenye mechi baada ya Mwadui hakucheza. Kwa hiyo kuna uwepo wao watatu kwa msimu huu umekuwepo kwenye mechi mbili, tunadhani mechi dhidi ya Ndanda na mechi dhidi ya Mwadui, pamoja na mechi dhidi ya Mbao, mechi dhidi ya Mwadui mpaka alipoonyeshwa kadi nyekundu. Kwa hiyo kulikuwa kuna mechi nne ambazo zilikuwa zina fursa kwa Kaheza kuweza kuanza, kwa sababu sawa Kagere amekuja, lakini hakuna mchezaji anasajiliwa kuja kuwa mchezaji wa kikosi cha kwanza. Kila mchezaji anasajiliwa aje apambanie nafasi aweze kucheza. Kwa hiyo kwake ni kufeli. Naweza kusema amefeli kwa sababu ametoka kwenye timu ambayo alifanya vizuri, amekuja kwenye Simba ambayo sitegemei sana kama akianza, lakini kwangu at least angekuwa chaguo la pili ama asikosekane kwenye ile orodha ya wachezaji 18, lakini anakosekana.
Lakini Gift hapo umemzungumzia Kaheza. Ukiangalia kwake nafikiri kitu ambacho kinamtokea ni kile ambacho ni kama kwa Okwi, lakini kwa Okwi kuna tofauti kwa sababu anapata nafasi ya kucheza. Jaribu kuimagine ama kurifaa mechi ambazo alikuwa anapewa nafasi. Ni mechi ambazo hata wakati alikuwa anapewa nafasi huoni kama mwalimu anamtazama kama central striker. Mara nyingi alikuwa anamchezesha huku deep akiwa kama playmaker. Kwa hiyo ni ngumu sana kumuona akirejea yale mafanikio ambayo alikuwa nayo, kwa sababu kwanza mabadiliko, yani majukumu ambayo alikuwa anapewa akiwa Majimaji na haya ambayo aonekana kupewa Simba still anaonekana kuwa tofauti. Kwa hiyo hata kama washambuliaji kwenye kikosi cha Simba wanakuwa hawapo, sio mtu ambaye mwalimu anamfikiri haraka kumsimamisha kwenye ile eneo. Ni rahisi kumfikiria Adam Salamba kwa sababu tayari mwalimu anampasive kama central striker kuliko Marcel Kaheza. Kaheza unamuona mwalimu anamtumia kwenye mechi nyingi sana walizocheza kama mtu ambaye anakuja chini kuwa playmaker kwenye role ambayo labda Shiza anacheza na watu wengine akina nani.
Sasa usiingie hata kwenye 18, maana mimi wasiwasi wangu Kaheza kwenye mechi ambazo ameingia kwenye wachezaji wale 18 hazizidi 3 msimu huu.
Kwa hiyo
Sio kucheza, yani ile orodha wachezaji hata kukaa pale kwenye bench
na
Yeah, kuna muda anakuwa hayupo.
ni mara nyingi anakuwa
kinachomsumbua hapo,
Yeah, kuna muda anakuwa hayupo kabisa.
hayupo kabisa, hata kwenye ile 18 haingii. Kwa hiyo hata kama unatumika tofauti, lakini basi hata kwenye hao 18, yani na maana kwenye wachezaji 30 waliopo Simba, Kaheza bado hahesabiwi kama kwenye 18 bora yupo.
unajua kinachotokea nini Gift? Amesajiliwa kwa performance kama central striker, si ndio?
Na alipata nafasi kwenye Kagame, alipata nafasi pre-season.
Amekuja kwenye team, si ndio?
Yeah.
Anatumika kama playmaker. Jaribu kufikiri Simba kuna playmaker wangapi?
Wako wangapi wanaocheza pembeni? Yupo Shiza Kichuya, nani mwingine anayecheza pembeni? Rashid Juma, yule chipkizi anacheza kushoto, Kaheza anacheza kushoto au kulia, ambako kuna Shiza Kichuya na kuna Rashid Juma yule chipkizi.
Sometimes anacheza nyuma pale anapocheza Chama. Kuna mechi ambazo alikuwa anacheza hivyo.
Wengine ni kocha anapoamua kutumia viungo watatu Au amtumie nani, labda Okwi ambaye anampeleka pembeni. Lakini mechi ambayo hata alitolewa Okwi, mfano mechi dhidi ya Mbao, Okwi ya kucheza, Kagere alitolewa. Maana kocha alitumia washambuliaji wawili, Okwi na Boko. Pembeni nafasi moja ilikuwepo ambayo ndo alicheza Kaeza. Kwenye mechi dhidi ya Mwadui ambaye alitolewa Okwi akabaki Kagere na Boko, bado yeye hakucheza. Kwa hiyo kwangu mi sina shida na nafasi ambayo amebadilishwa, lakini bado Simba haina wachezaji wengi wa pembeni kwa kiasi hicho cha Kaeza kukosekana, kwa sababu wangekuwepo wanne watano inakuwa shida. Mfano kwenye kiungo unajua kabisa kuna James Kotei, kuna Jonas Mkude, kuna Saidi Ndemla, kuna
Kuna Mkude,
Kuna Chama, kuna
Haruna
Clatous Chama,
Muzamir, kuna Mo.
Niyonzima, kuna Chama, kuna Hassan Dilunga. Ili eneo mtu akibanwa, kuna Mzamiru Yasini, wako saba ambao wako kwenye kiwango ambacho ni cha ushindani.
kuna Ndemla.
Hapa ukishindwa kucheza tunaweza tusikulaumu sana, lakini pembeni kuna Kichuya, unawahesabu Kichuya, Rashidi Juma na huko anakotumika Okwi, wako
Lakini hiyo yote
Lakini pia Gift inaonekana kwa mwalimu option zake za pembeni zinaonekana kutokubadilika.
watatu,
Ndio maana hata Mo Ibrahim ukimwangalia yeye kwa namna ambavyo unamtazama unaweza kaona kama ni wide player kwa kiasi kikubwa anatokea pembeni, lakini kwa namna ambavyo mwalimu anamuona ni mtu ambaye ana vitu ambavyo anavihitaji, analazimika kumtumia kwenye engo nyingine, kumshusha, kumchezesha katikati ili awemo kwenye kikosi.
ili tu awemo katika kikosi ambacho yeye mwalimu anakitumia.
Kwa hiyo kinachoonekana ni kwamba wale wide players ambao mwalimu anaona kabisa nao kwenye timu kwake inakuwa ni ngumu kuwabadilisha. Kwa hiyo hata kwa Kaeza ndio maana struggle.
Tuache hilo la Kaheza, Bemelengo na Macha. Tumwangalie mtu mwingine ambaye msimu uliopita alikuwa na performance kubwa na kuweza kufunga magoli mengi pia, idadi ya magoli 14, John Raphael Boko. Msimu huu ni kitu gani ambacho kina msibu kiasi cha kuwa na magoli mawili tu mpaka hivi sasa, ingawaji ni magoli ambayo yamemfanya afikishe mabao 100 ambayo ya ligi aliyofunga tangu anaanza kucheza ligi kuu soka Tanzania bara?
Likewise kwake unaangalia na ni ile consistency nafikiri ndio ambayo inamgharimu, kwa sababu ukiangalia kwanza pia wakati msimu unaanza hakuwa fit, alikuwa na majeraha ambayo yalimsumbua, akaja baadaye akaingia kwenye timu. Lakini kitu ambacho kinatokea, jaribu kuitazama Simba namna ambavyo inacheza, kwangu naweza nikasema ni Simba ambayo haitengenezi nafasi nyingi kama ambavyo ilikuwa kwa msimu uliopita. Ukiangalia nafasi ambazo striker anakutana nazo kwenye mchezo kwenye dakika zote 90 ambazo labda let's say Boko amecheza, huwezi kuzikompare na zile ambazo alikuwa anakutana nazo msimu uliopita. Msimu uliopita alikuwa anacheza katika system ambayo unaona wanakuwa wengi kwenye eneo la opponent, kwa zile movements za kutengeneza nafasi zinakuwa kubwa, nafasi za kufunga zinakuwa ni nyingi, lakini kwa msimu huu nafasi hazijaonekana kuwa nyingi. Lakini pia tazama hata ile general performance ya timu, mshambuliaji unafungaje wakati timu yenyewe bado still haiko na performance nzuri. Jaribu kurefer mechi zao ambazo wametoka, mechi yao dhidi ya Ndanda, mechi yao dhidi ya Mbao, mechi yao dhidi ya Mwadui, timu inaonekana kustruggle. Ni namna ambavyo wana move kutoka nyuma kuja mpaka kwenye eneo la katikati, sehemu ambako Mkude anaanza kuchukua mpira, lakini kudictate kupeleka kwenye ile final third ya timu pinzani kunakosekana watu ambao wanaweza akatengeneza nafasi kwa washambuliaji. Shiza Ramadhan Kichuya ambaye mara kadhaa unategemea kuona akisimama kama playmaker, amekuwa naweza nikasema na uroho fulani hivi, anapenda sana kujaribu kujaribu ambako mara nyingi kunamfanya anakosa accuracy kwa sababu anakuwa hayuko kwenye maeneo sahihi. Tazame hiyo mechi ambayo John Raphael Boko anakwenda kufunga magoli mawili dhidi ya Mwadui, sio? Ni magoli ambayo unaona kabisa kama mshambuliaji ametengenezewa.
Moja la mkwaju wa penalty. Moja la mkwaju wa penalty.
Moja la mkwaju wa penalty, lakini lingine la pili unaona kabisa hii nafasi ilitengenezwa na kama mshambuliaji ameikuta mpira huko mbele ya goli na akaweza kuscore na kuifanya kazi yake. Lakini kwenye mechi zingine kwangu nachelea sana kumlaumu kwa sababu ya namna ambavyo timu inacheza, kwangu naona haitengenezi nafasi za kutosha kumruhusu yeye kuweza kufunga.
Macha, tuangalie wachezaji wengine. Obrey Chirwa hatuwezi kumzungumza sana kwa sababu hayupo kwenye timu, lakini Mohamed Rashid, Eliud Ambokile na Habib Haji Kiombo. Habib Kiombo msimu uliopita alifunga magoli 10 na mpaka sasa tayari ana magoli 4 ambayo magoli 6 ambayo ameweka kimiani mpaka hivi sasa.
sita.
Eliud Ambokile ana magoli 6, nasema Habib Kiombo ana mabao 4 mpaka hivi sasa.
Yeah.
Kitu ambacho anakifanya mpaka hivi sasa kwa timu zao, Eliud Ambokile kwa Mbeya City na Habib Kiombo kwa Singida United, kuna uwezekano wa Kiombo kufanya kile ambacho alikifanya msimu uliopita akiwa na Mbao.
Kwa Kiombo kwanza ukiangalia takwimu zake zinavutia kwa sababu amekosa mechi nyingi za mwanzo, nadhani mechi kama 3-4 akiwa kwenye majaribio ya Afrika Kusini.
Alikuwa wakati alivyokuwa Afrika Kusini.
Kwa hiyo alikuja wakati ligi imeshaendelea na alikuja akiwa na muda mwingi ambao hajakaa na timu, lakini nadhani mechi yake ya kwanza tu dhidi ya African Lyon kama sijakosea alifunga.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni mtu ambaye ana ushapu wa aina gani. Na Kiombo amekuwa muhimili mkubwa, ni mtu ambaye ameletwa mahususi kutatua changamoto ya washambuliaji wa Singida United.
Kwa sababu siku zote Singida United imekuwa na shida na washambuliaji. Utaona kuna yule Hans Kofi. Ufanisi wake kwenye kufunga ni mdogo sana. Lakini na amecheza mechi nyingi msimu huu, kacheza karibu mechi zote. Lakini utaona ana goli moja wakati Kiombo tayari ana magoli 4. Kwa hiyo kwangu ana takwimu nzuri sana, na kinachonifurahisha kwa Kiombo ni kwamba ni mchezaji ambaye tangu ameanza kucheza ligi kuu mpaka sasa amekuwa na mwendelezo mzuri sana. Alitoka Lipuli baada ya nusu msimu akaja Mbao. Akicheza nusu msimu alifunga goli 6 nadhani kwa nusu msimu ule wa kwanza. Msimu uliopita ndo akacheza msimu wote akiwa na Mbao FC. Na utaona alikuwa mfungaji bora wa kombe la FA, lakini pia alifikisha magoli 10 kwenye ligi. Ni mchezaji ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri sana, lakini ni mjanja, ana uwezo wa kukaa kwenye nafasi, ana kasi, na kinachomsaidia zaidi ana uwezo wa kufunga kwa njia nyingi. Ana uwezo wa kufunga kwa kichwa, anapiga mguu wa kushoto, anapiga mguu wa kulia, anapiga mbali, anapiga karibu. Utakumbuka msimu uliopita magoli ambayo aliwafunga Yanga ambao watu wengi zaidi wanayakumbuka. Utaangalia umbali ambao aliwafunga, hasa goli la pili ambalo alipangua watu kama watatu akapiga shuti.
Hasa goli la pili.
Lakini ukitazama msimu huu kwenye michuano ya Kagame alifungia Singida magoli mawili kama sio matatu, matatu nadhani. Na amekuja kwenye ligi, unaona amekosa mechi juzi, amefunga dhidi ya Ndanda goli la penalty. Unamuona utulivu wake. Ni mchezaji ambaye bado ni mdogo kiumri, ana miaka ni mchezaji bora chipkizi wa msimu uliopita.
Yeah.
Na moja ya vigezo vya mchezaji bora chipkizi unatakiwa usiwe umevuka miaka 20. Kwa hiyo utaona ndo kwanza yuko kwenye miaka yake 20. Kwa hiyo kwangu Kiombo naamini alichokifanya msimu uliopita, msimu huu ana uwezo wa kufanya zaidi, kwa sababu kwanza idadi ya mechi alizocheza ni chache na amefunga magoli mengi kuliko hata ambao amepata nafasi nyingi.
Na ukiangalia safari ambayo ameibakisha ya kuweza kufanya alichokifanya msimu uliopita ni magoli 6 peke yake.
Yeah.
Kwa hiyo yuko at least nusu ya alichokifanya msimu uliopita kwa maana idadi ya magoli.
6. Yeah. Na ana uwezo wa kufanya mara 1.5 mpaka mara 2 alichokifanya msimu uliopita, kwa maana ya kufunga goli 15 hadi 20 msimu huu. Kwangu nampa.
Kwa Eliud Ambokile Memelengo, kitu ambacho amekifanya so far msimu huu, na yeye amebakisha magoli 4 kuweza kufanya alichokifanya msimu uliopita kwa maana ya kufikisha goli 10 za msimu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Ni kijana mwingine ambaye ukimwangalia takwimu zake zinajieleza, yani huwezi kudoubt ubora ambao amekuwa nao, na ndio maana utaona kuna baadhi ya wadau ambao wanalalamika kwa nini hayupo national team. Ni kwa sababu tu sio kwamba yupo kwenye hizi klabu pendwa, kwa sababu kuna wachezaji ambao ikitajwa national team wakibaki watu wanachokifikiria cha kwanza ni timu ambayo anatoka, lakini kwa Eliud unaweza kuona watu wana doubt na wanahoji kwa sababu tu ya takwimu zake ambazo amekuwa nazo. Msimu uliopita ukiwa ni msimu wake wa kwanza, anakwenda anafunga magoli 10, kitu ambacho kwa watu wengi wanaweza wakasema labda imetokea tu one season wonder, amekuja amefunga tu kama hivyo. Tunakumbuka watu kama Jeremia Juma akiwa na Prison na alifanya hivyo as well, lakini msimu uliofuata hakuonekana mpaka amekuja kurejea msimu huu. Kwa Ambokile unaona kabisa na consistency, na anakuja msimu huu tayari mpaka sasa hivi anafunga magoli 6 akiwa anaongoza kwenye ile chati ya ufungaji. Lakini pia kitu ambacho kinachagiza kukuonesha namna ambavyo anaonekana kabisa huu ni clinical finisher, huu ni goal getter, ni aina ya timu ambayo anachezea. Ukiwa kwenye timu kama Young Africans, kama Simba, ina maana wewe una uhakika wa kutengenezewa nafasi at least 3 kila mechi ambayo unacheza, kwa sababu ya watu waliokuzunguka ambao unao nyuma yako. Ukiwa na playmaker labda kama mtu kama Chama, unahakika kwenye mechi aweza akaacha kupiga pasi ambayo ni key pass hata moja. Lakini kwa timu kama Mbeya City ina wachezaji ambao ni average players kwa kiasi kikubwa, watu ambao huwezi kuwategemea sana ama kuwapa nafasi kubwa kwamba kila mechi ambao wanacheza wana uhakika wa kumlisha mshambuliaji ambao anakuwa naye. Lakini kwa Eliud kufunga kwa namna ambavyo anafunga kuanzia msimu uliopita mpaka msimu huu, hii inakuonyesha kwamba ni mshambuliaji ambaye ana uwezo ama ana uhakika wa kutumia at least nafasi chache ambazo zinapatikana. Ni kijana ambaye ana nguvu, ana uwezo wa kumove na mpira kutokea pembeni, akaja akaingia akatafuta nafasi akafunga yeye mwenyewe binafsi, lakini pia hata kwenye mpira kichwa anaonekana yuko vizuri. Kwa ni kijana ambaye ukiangalia kwa msimu uliopita anakuja anakuwa na consistency mpaka msimu huu, Mbeya City inasimama mgongoni mwake. Ni kijana ambaye ili waweze kupata matokeo wasogee kwa kiasi kikubwa, wanamtegemea sana. Msimu uliopita magoli yake 10 ambayo alifunga, naweza nikasema ni magoli ambayo alitoa mchango mkubwa sana kwa Mbeya City kwa na mafanikio ambayo alikuwa nayo. Likewise msimu huu
Na ndo alikuwa mchezaji wa kwanza tangu Mbeya City imepanda daraja, ndio mchezaji wa kwanza kuweza kufunga magoli 10 kwenye msimu mmoja wa Mbeya City.
kufunga magoli 10. Yeah.
Rafael Daudi alifika 8 9 nadhani, hakuweza kufika 10.
Yeah.
Kwa hiyo kwake unaweza kuona ni mtu ambaye anakuja kujipambanua kuwa mchezaji mkubwa zaidi kwenye kikosi cha Mbeya City. Na moja ya nguvu kubwa Ramadhan, nguvu kubwa ya
Ambokile.
Ambokile ni uwezo wake mkubwa wa kupiga mashuti.
Ni miongoni mwa wachezaji wachache ambao hawawezi kuondoka kwenye mechi kama hajapiga mashuti matatu manne golini. Na mchezaji ambao anacheza kwenye nafasi ya ushambuliaji ni kitu kizuri, na ili uweze kuwa mfungaji mzuri lazima uwe na sehemu ya ubinafsi. Yaani moja ya sifa ukitazama, ukisoma miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kuwa na uwezo mkubwa sana kukokota mpira na kufunga, moja ya sifa yao kubwa ni ubinafsi, kwa sababu kuna mtu atakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kufunga, kuna wakati inabidi usimpe ili uweze wewe kufunga.
Kufunga.
Kwa hiyo kwake ana upigaji mzuri ambao umekuwa ukisaidia timu, na hata ukiangalia kwenye magoli yake mengi ambayo alifunga msimu uliopita alikuwa ni ya kupiga, alikuwa anapiga akitokea nje na ana uwezo wa kufunga. Lakini kitu ambacho kimeongezeka msimu huu na amekizungumza Athmani, pia tumeona akifunga kwa vichwa msimu huu dhidi ya Alliance, alikwenda kwenye eneo akafunga kwa kichwa. Kwa hiyo mtu anayefunga kwa kichwa, moja ya faida ambayo anakuwa nayo ni moja ya sifa ambayo unampa ni kuweza kuwa kwenye eneo la ufungaji, kwa sababu kichwa huwezi kufunga kwa kichwa ukiwa mbali.
Katikati ya uwanja.
Yaani kufunga kwa kichwa lazima uwe ni mtu ambaye una uwezo wa kuusoma mchezo kwa haraka sana na uweze kuwa kwenye eneo husika. Kwa hiyo usione Boko, si Tambwe wanafunga sana kwa vichwa, ni kwa sababu wanakuwepo kwenye maeneo ambayo ni mazuri na maeneo ambayo yanawaruhusu kuweza kufunga.
Na positioning yao pia inakuwa ni nzuri.
Inakuwa ni nzuri sana.
Naam, na ni kipindi cha Viwanjani, ikiwa tumetoka kuangalia swala zima la ufungaji wa magoli na wachezaji ambao walifanya vizuri katika ufungaji wa magoli msimu uliopita wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na kitu ambacho tumekisha kifanya so far msimu huu, tukiwaangalia wafungaji ambao walifunga kuanzia mabao 20 kwa maana ya mfungaji bora Emmanuel Arnold Okwi wa Simba mpaka kwa wachezaji ambao walifunga magoli 10 kwa Habib Kiomba pamoja na Eliud Ambokile ambao walifanya hivyo katika msimu uliopita. Na natuia kwenda katika mapumziko mafupi, lakini tukirejea bado tuna mengi sana ya kuendelea kuzungumza, ikiwemo ufungaji wa magoli kwa ujumla wake. Kitu gani ambacho kilifanyika kwa ufungaji magoli kwa ujumla msimu uliopita na mpaka sasa hivi magoli yaliyofungwa ni kiasi gani, na kuna uwezekano kwa kuweza kufikia idadi ile ya magoli japokuwa timu zimeweza kuongezeka kufikia 20 kutokea timu 16 za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini pia tutakwenda kuangalia yote ambayo tumesalia nayo mpaka hivi sasa katika kipindi cha Viwanjani. Nachoweza kukusini kwamba usiondoke, salia hapo hapo. Mimi Ramadhani Ngoda niko na Gift Macha pamoja na Athman Bemelengo. Naam, tumeweza kurejea tena baada ya mapumziko hayo mafupi. Tuendelee na kipindi cha Viwanjani, ikiwa sasa tunaenda kumalizia kile ambacho tumekisaliza katika ile sehemu ya kwanza. Na sasa tuangalie kwanza, kabla ya kuja kuangalia vinginevyo, tuangalie kwanza sasa hivi kasi ya ufungaji bora kwa wachezaji ambao mpaka hivi sasa wamezifumania nyavu zaidi, kwa maana ya Eliud Ambokile ambaye amefunga magoli 6 mpaka hivi sasa, lakini pia Meddie Kagere na magoli 4, bila kumsahau Habib Kiombo mwenye magoli 4 na Stamili Mbonde wa Mtibwa Sugar ambaye naye pia ana magoli 4. Tukijaribu kuiangalia kasi ya ufungaji bora mpaka hivi sasa, kuna mchezaji mmoja tu anatokea katika vilabu ama katika timu zinazosema zile kongwe kwa maana ya Simba na Yanga, Meddie Kagere peke yake. Waliosalia Ambokile, Kiombo pamoja na Stamili Mbonde wote, Ambokile Mbeya City, Stamili Mbonde Mtibwa Sugar, Habib Kiombo Singida United. Msimu huu kukoje kwenye ufungaji bora?
Ya msimu huu kumekuwa na changamoto kubwa kwa wafungaji, na orodha unaweza kuiona ni hii hapa, ambayo ukiangalia kwenye orodha ulichokuwa nakizungumza utamuona Meddie Kagere wa Simba, lakini ya Kitunyu utakuja kuwakuta kwenye goli 3.
Wakina Coutinho utakuja kuwapata mwisho kwenye goli 3.
Kwa hiyo orodha ya wachezaji hao 10 wa mwanzo utaona yupo kutoka Simba tu mmoja. Ni kwanza kitu ambacho kimekuwa ni changamoto kubwa msimu huu kwenye klabu hizi kubwa ni kupatikana mtu mmoja ambaye ana uwezo wa kusimama na kufanya kitu kikubwa tofauti na watu wengine, kama alivyokuwa Okwi alivyokuwa anafanya msimu uliopita, ama Amistambo alivyokuwa anafanya kabla ya Okwi, au Simon Msuva alivyokuwa anafanya kabla ya Tambwe, au Kipre Cheche alivyokuwa anafanya kabla ya Simon Msuva. Msimu huu kumekuwa na shida. Ukimwangalia Meddie Kagere, utaona kwa upande wa Simba ndo mtu ambaye amekuwa akitokea kwenye maeneo muhimu na kuamua baadhi ya mechi, na alianza vizuri ligi, amekuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kufanya hivyo. Na bahati mbaya kwake ni kwamba timu imebadilisha mfumo, kwa hiyo mara nyingi inashindwa kucheza kama ilivyozoea msimu uliopita na kutengeneza nafasi nyingi zaidi ambazo angeweza kafunga. Lakini pia hakuna nafasi ambazo zinatengenezwa clear sana za kuweza kufunga kwenye mfano Simba utaitazama zaidi kwenye mechi ambayo walicheza dhidi ya Yanga, ndio mechi ambayo wametengeneza nafasi nyingi zaidi msimu huu. Lakini tofauti na hapo, tazama magoli ambayo amefunga Meddie Kagere. Goli moja amefunga nje ya box dhidi ya Prison, akipokea mpira kwenye mazingira ambayo hakuna mtu aliamini kama atapiga. Angalia namna ambavyo alivyofunga dhidi ya Mbeya City. Namna ambavyo amechomoka kwenda kupiga kichwa, lakini angalia kichwa cha pili alichofunga kutoka kwa pasi ya Asante Kwasi, kichwa cha kujirusha, sio kitu chepesi kuweza kufunga. Lakini ukitazama namna alivyofunga dhidi ya Mwadui, pasi ametoka nayo katikati ya uwanja akokota mpira. Kwa hiyo utaweza ukaona hakuna mazingira mepesi ambayo ameweza kukutana nayo ya kuweza kufunga. Kwa hiyo kwake imekuwa ni shida. Lakini washambuliaji wengine hawa kwa sababu walifanya vizuri msimu uliopita, hautarajii watapata pia wepesi. Oku amebadilishiwa nafasi, anakwenda pembeni Boko, hajaanza msimu vizuri na kwa sababu pia wanamkamia, lakini yeye mwenyewe unaona kisaikolojia yuko vizuri. Hata tukio alilofanya la kumpiga ngumi mchezaji wa Mwadui, utaona sio Boko ambaye tumemzoea. Miaka yote 10 na kitu anacheza kwenye ligi, hakuwahi kuwa na matukio kama haya. Lakini kwa upande wa Yanga, washambuliaji ambao walikuwepo kwenye eneo lile ambao walikuwa wakifanya vizuri wameondoka. Tumeona Donald Ngoma aliondoka wakati msimu unaelekea mwisho. Mchezaji ambaye aliweza kufunga magoli 15 plus kwenye msimu mmoja akiwa Yanga. Amissi Tambwe bado aliukosa msimu wote uliopita na ndo kwanza anaanza kurudisha makali yake. Kwa hiyo amekuja Heritier Makambo. Bado hajaweza kuingia vizuri kwenye timu. Lakini pia Makambo sio tishio, sio mfungaji mzuri sana kama ilivyokuwa Tambwe au Ngoma. Ni mfungaji mzuri lakini sio kwa kiwango kile. Tambwe anaweza kukupa goli 20, 21 kwenye msimu mmoja. Na muda mwingi utamwona Tambwe anakuwepo kwenye eneo muhimu. Tazama namna magoli aliyofunga dhidi ya Singida. Na ndio mechi pekee aliyoanza msimu huu, kafunga magoli mawili. Lakini tazama Makambo, unaweza kusema watu wanamtazama zaidi lakini sio mfungaji mzuri kivile kama ambavyo wanaweza kafanya Tambwe. Kwa hiyo bado kumekuwa na shida. Lakini shida nyingine ambayo imekuwepo kwa Yanga, mechi siku hizi zinaamuliwa zaidi kwa uwezo wa mtu mmoja. Utatazama Ibrahim Ajibu namna ambavyo anaamua mechi, kwa sababu muda mwingi wanakaa wanajilinda, wanashambuliwa.
Individual brilliance
Zile namna ambavyo Yanga inaweza kutoka kwao ikapiga pasi 8 10 wakaenda kufunga, siku hizi imeondoka. Azam FC bado wamekuwa na shida ya kupata mshambuliaji wa mwisho ambaye ataweza kusimama. Ndio maana utaona alikuwa na kiu sana ya Donald Ngoma arudi, na amerudi. Tumeona impact yake kwenye hizi mechi mbili ambazo ameweza kuanza. Mechi ya kwanza akisababisha penalty, mechi ya pili akifunga. Amekuwa ni mtu ambaye uji wake umeweka ushindani. Naamini kama angeanza ligi pengine sasa hivi angeweza akawa na goli 4 au 5, kwa sababu ni mtu ambaye anapambana muda wote na unaona ana kiu ya kuweza kufunga. Kwa hiyo Daniel Lyanga anahitaji nafasi 10 aweze kufunga goli moja. Timu itatengeneza nafasi 10 kwenye mechi tatu. Kwa hiyo atasubiri mechi tatu aweze kufunga goli moja.
ili aweze kufunga.
Kwake ni mtu ambaye kwanza anahama sana kwenye nafasi, anaondoka sana. Na Daniel Lyanga ufanisi wake ili uwe mzuri sana, timu hiyo inazidiwa, ishambulie kwa kushtukiza, akimbie kwa sababu ana kasi sana, akafunge. Lakini Azam inamiliki mpira, inakwenda mpaka kwenye box. Kwa hiyo kufanya vile kwake imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo kuna shida, lakini pia kitu kingine cha mwisho, bado hatujaweza kuwa na mastriker wa kutisha sana kama tuliokuwa nayo miaka miwili mitatu iliyopita. Donald Ngoma wakati anaanza msimu wa 2015-16 unauona namna ambavyo utamuona kushoto, namna ambavyo utamuona kulia, namna ambavyo utamkuta katikati na namna ambavyo anapambana kufunga. Kipre Tchetche kabla hajaondoka Azam, ulikuwa unaona anaweza akachukua watu watatu akapiga akafunga. Nani leo anaweza kufanya kitu kama hicho? Simon Msuva kasi yake ulikuwa unaiona tangu ameondoka, hakuna mchezaji ambaye ameweza kujiestablish kwenye hivyo. Kwa hiyo hizi timu kubwa bado zina shida ya kuweza kupata watu ambao wataweza kukifanya. Kwangu naamini Ngoma, lakini pia Kagere ana uwezo wa kufanya vitu vikubwa zaidi msimu huu.
Tuangalie kwa upande mwingine kwa hawa wachezaji ambao wamesalia, ni Stamili Mbonde ndio ambaye msimu uliopita hakuweza kufanya kitu kikubwa sana ukilinganisha na alichokifanya Habib Kiyombo, kwa maana tumemzungumzia katika watu ambao walifanya vizuri msimu uliopita, pamoja na Eliud Ambokile ambaye naye pia alifanya makubwa msimu uliopita kufunga goli 10 kwa Mbeya City. Tukiangalia kwa Habib Kiyombo na Eliud Ambokile ni kwamba wamefanikiwa kwa kiasi gani kuweza kulinda uwezo wao ambao walikuwa nao msimu uliopita kiasi cha kuweza kuanza ligi kwa namna hii ikiwa tuko raundi ya 8.
Hao ukiwatazama kwanza, faida kubwa ambao wanakutana nao ni wanacheza katika timu ambazo hawana pressure na wana uhakika wa kuanza kwa michezo mingi ambayo wanacheza. Habib Kiombo kama anakuwepo na yuko fit, yuko vizuri, mwalimu aweza akaacha kumchezesha kwa sababu ni mtu ambaye specifically amesajiliwa aje pale kwa ajili ya kuifanya kazi ambayo anatakiwa kuifanya, kwa maana ya kufunga. Kwa muda mwingi akiwepo anatakiwa kucheza, lakini pia unaangalia hata pressure yenyewe sio kubwa kutoka kwenye timu yake, kwa mashabiki ambao wanaisupport timu yake, lakini pia hata namna ambavyo opponents wake wanaweza wakawa wanamkamia kama ambavyo wanaweza wakamkamia Meddie Kagere, wakamkamia Makambo, wakamkamia labda mtu kama Okwi. Kwa hiyo anapata nafasi kubwa sana ya kuishi katika hiyo advantage ambayo anakutana nayo. Kwanza ya yeye kucheza akiwa amerelax, kuwa na akili yake ambayo iko vizuri na concentrate namna ambavyo anaweza akatumia nafasi ambazo zinatengenezwa, na unamwangalia ni kijana ambaye still ni mdogo, ana wish kucheza kwa kiwango kikubwa kutimiza malengo yake. Kwa hiyo nafikiri hivyo ni vitu ambavyo kwake vinampa nafasi kubwa sana. Ukiangalia kwa mechi nyingi za Singida ambazo amecheza baada ya kurejea, yuko pale, hakuna mtu ambaye anaweza akamtoa kwenye nafasi yake. Lubinda Mundia ni mshambuliaji ambaye nafikiri mpaka sasa hivi kwenye kikosi tangu amesajiliwa msimu uliopita hana hata magoli 5. Kwa hiyo kwa mwalimu ambaye anahitaji magoli ili timu yake iweze kushinda, hawezi akaopti kumwacha Kiombo nje ambaye unaona kitu ambacho nakifanya kumpa nafasi Mundia. Likewise kwa watu wengine ambao wapo kwenye kikosi bado still wana struggle. Kwa hiyo ukitazama pia namna ambavyo anaweza akaendelea kuwa na kile ambacho anakifanya msimu uliopita, inategemea either atumie uwezo wake binafsi, kwa sababu ukiangalia uwezekano wa timu kutengeneza nafasi ambazo zinampa yeye uwezekano wa kufunga zaidi kwa timu kama Singida sio kitu rahisi. Kwa hiyo kikubwa namna ambavyo anaweza akaendelea kuwa na ule uwezo binafsi ambao ameweza kuwa nao, akiwa anatokea nje anaweza kupiga, lakini pia mipira kama hiyo ambayo inatokea labda kwenye mipira vichwa, anakuwa na position nzuri, anaweza kufunga, kwa sababu kwenye timu nyingi za kariba hiyo kitu kubwa ambacho wanakitumia kwa mara nyingi ni kutumia mipira pembeni, crosses, beki wa pembeni kulia na ule wa kushoto, wanapoisogeza timu wanaangalia kwenye eneo kuna nani, wanapiga cross. Kwa hiyo kama unakuwa na mshambuliaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kufanya anticipation kwa namna ambavyo crosses zinapigwa, anaweza akawa anafunga mara nyingi. Lakini kuitegemea timu moja kwa moja kwamba itatengeneza nafasi ama itakuwa kwenye wakati mzuri msimu mzima ili aweze kufunga ni kitu ambacho ni changamoto. Likewise kwa Stamili Mbonde ni mtu ambaye kwanza hajajithibitisha kama ana nafasi ya kuanza kwa michezo yote ya Mtibwa, kwa sababu kuna Kevin Kongwe Sabato ambaye tangu msimu huu unaanza alikuwa amejithibitisha kwamba ndo anaanza kwenye kosti ya kwanza. Nafikiri kuna matatizo ambayo alitokea yeye kwenye timu akawa anaachwa nje kwenye hii michezo ambayo tumemuona Stamili Mbonde amekuja kucheza, lakini kwenye mechi nyingi za mwanzo Kevin Sabato alikuwa anaanza. Kwa hiyo kwa Stamili Mbonde inategemea sasa kama mwalimu na Kevin Sabato atarudisha yale maelewano yao vizuri, akapewa nafasi ya kuwa anaanza, ina maana sasa unaweza kumuona Stamili Mbonde anaanza kukosekana kuwa na ule mwendelezo wa kile ambacho tunakitarajia. Lakini ukiachana hilo, bado still so mtu ambaye unaweza ukagaranti kwamba anaweza akakufungia magoli 15 kwa msimu, kwa sababu huu sio msimu wake wa kwanza. Msimu uliopita alikuwepo na Kevin Sabato alikuwa ni chaguo la pili ya nyuma yake mwenyewe, lakini bado still hakuwa na ule uwezekano wa kutumia nafasi ambayo inapatikana kuweza kufunga. Ukimwangalia ana mwili mzuri ambao anaweza akawin ile one on one battle, akasogea na mpira akamlazimisha beki kukaa pembeni akafunga. Rejea msimu uliopita goli ambalo Adam Salamba anafunga dhidi ya Yusuf Mlipili pale kwenye uwanja wa Samora, ile bodi yake anamlazimisha Mlipili kukaa pembeni, anatake advantage, anafunga. Kwa Stamili Mbonde amtegemea afanye kitu kama hicho, lakini bado still ule uwezo wake kama mchezaji binafsi unaonekana bado haujaweza kuwa vizuri. Kwa hiyo akugarantii kwamba anaweza akaenda akawa na muendelezo, kwangu still bado naona ni changamoto. Labda itokee aendelee kupewa nafasi mara kadhaa na nafasi zitokee aweze kuzitumia, lakini ukija kwa Eliud Ambokile naye likewise kwa Kiombo, ni watu ambao wote wawili ukiwatazama kuanzia msimu uliopita mpaka msimu huu uwezo wao wa kufunga ni mzuri, either iwe kwa nafasi ambayo timu imetengeneza, lakini kwa kutumia uwezo binafsi. Changamoto ambayo watakuja kukutana nayo, hawachezi katika timu ambazo una garanti kwamba watatengenezewa nafasi nyingi. Ili timu iweze kufunga, iweze kutengeneza nafasi, lazima uwe na average kubwa ya kumiliki mpira wakati ambao unakuwa unacheza. Lakini kwa timu kama Mbeya City hutegemei kwenye mechi 10 watakazocheza wao waumiliki mchezo. Ni timu ambayo ni ya kati, inaweza ikacheza leo ikacheza vizuri wakaumiliki mchezo, mechi inayokuja wasiumiliki mchezo. Kwa hiyo ule uwezekano ama kiwango cha mshambuliaji wao kutengenezwa nafasi kinakuwa ni kidogo. Kwa hiyo kitu ambacho anahitaji kukirely, namna ambavyo anaweza akatumia uwezo binafsi kama ambavyo tumeona kwenye mechi kadhaa anafanya, anatokea pembeni, anapiga, na wakati anapiga kitu ambacho kinambeba anaonekana kuwa na accuracy, kwa sababu unaweza ukaona anapiga mashuti labda 20 yote akawa yakaonekana kwenda nje.
Alafu mashuti yenyewe yote
Kwa hiyo kikubwa namna ambavyo anatakiwa kuendelea kuwa na uwezo binafsi ambao anaonyesha kuona kama anaweza kaenda, na ndio maana hata kwenye hizi mbio za kwenda kuwa mfungaji bora ni ngumu sana kuwapa nafasi watu ambao wanaweza kwenye timu hizi, kwa sababu ni watu ambao ili waweze kufunga lazima watumie uwezo binafsi ama itokee nafasi ambayo hutaraji kuona timu ikimbeba moja kwa moja.
Unawapelekea mashabiki mipira.
Lakini kwa mtu ambaye yuko Simba, yuko Yanga, unatarajia kuona huyu ana possibility kubwa ya kuwa top scorer, kwa sababu timu anayocheza inakuanza na playmakers wengi ambao wanategemea akiwa uwanjani watengeneza nafasi nyingi za kutosha.
Safi Milengo ya
Hata akikosa nafasi tano ana uwezo wa kufunga hata nafasi mbili
Na kwa
muda una
akafahamu vizuri.
kuongezea hapo Rama, nadhani tangu Mike Katende wa Mtibwa wa Kagera Sugar amekuwa mfungaji bora, haijawahi kutokea kwenye kipindi cha miaka 10 iliyopita.
Imekuja tu Abrahman Musa hapa Kabato na Msuva.
akaja akafungana na Msuva
Yani yeye mwenyewe Abrahamani Musa kwa sababu alifungana na mtu, lakini yeye mwenyewe kuwa top scorer nje ya Simba, Yanga na Azam haijawahi kutokea kwenye miaka 10.
kuwa top scorer. Pengine tunaweza tukakishuhudia kwa sababu siku zote hata siku ambayo Macha ulisimama ukaanza kutetema ta ta ta, watu wakasema ah, amesimama bwana leo ametembea, wakati hawajawahi kukishuhudia hicho kitu kabla ya hapo. Kutokana na changamoto ya muda tutumie dakika walau tatu kuweza kuzungumzia mchezo mwingine, maana nasema mwingine wa kuweza kumwaga nahodha ama aliyekuwa nahodha wa Yanga Nadir Haroub Ali ambao utachezwa siku ya Jumamosi pale Zanzibar, mchezo kati ya Yanga na Malindi. Ni mchezo mwingine wa kuweza kumwaga baada ya kuweza kufanya hivyo pale Morogoro dhidi ya Mawenzi Market Jamhuri, wanakwenda kufanya hivyo tena visiwani Zanzibar kuweza kutoa heshima hiyo. Ni kwa kiasi gani hii inaonyesha sasa kwamba Yanga wamedhamiria hasa kuweza kutoa heshima ya kipekee kwa mtu ambaye amekuwa ni wa kipekee ndani ya kikosi cha Young Africans?
Na mimi nimefurahishwa kwa sababu wanaenda kumwaga nyumbani kwake, na wanamuaga kwenye timu ambayo amewahi kuichezea, wanacheza dhidi ya timu ambayo aliwahi pia kuitumikia, Malindi FC. Kwa hiyo kwangu naipongeze Yanga na wamefanya kitu kikubwa sana kwenda kumwaga. Utaona faraja kubwa shughuli ya kukuaga inapokwenda kufanyika kwako. Naamini wangeweza kufanya iwe kitu kikubwa na labda kulikuwa kuna changamoto za hapa na pale kuweza kuliandaa tukio hili, lakini kwa pale Zanzibar naamini Cannavaro wangeweza hata akauza jezi nyingi zaidi za kwake, kwa sababu ana heshima kubwa, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaheshimika sana pale Zanzibar, na hata ukienda ukiwa na Nadiri mnaongozana, utaona heshima ambayo wakazi wa Zanzibar wanampa. Amekuwa nahodha wa timu yao ya Zanzibar Heroes kwenye nyakati tofauti, lakini pia amekuwa nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania kwa nyakati tofauti, ukiachana na Yanga ambayo ina wapenzi wengi pia visiwani Zanzibar. Ni mtu ambaye walistahili kumwaga. Kwenye historia sikumbuki sana huko enzi hizo za miaka ya 60, lakini kwenye miaka hii 30 40 iliyopita Nadiri Haroub ndo mchezaji pekee aliyeweza kufikisha miaka 12 ndani ya Yanga. Kabla ya hapo alikuwepo Fred Mbuna, alikuwa na miaka 11 na hata siku anamwaga alifanya sherehe. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho amekifanya, kushinda mataji 16 akiwa na Yanga ni mafanikio makubwa sana kwake, lakini ameweza kufika kwenye hatua ya makundi ya mashindano ya CAF mara mbili msimu uliopita ambao hakuweza kumalizia mechi za hatua ya makundi baada ya kustaafu, lakini pia mwaka 2006 na 2016 akiwa kama nahodha. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mtu ambaye heshima Yanga wanayompatia ni heshima ambayo anastahili, na anaamini uwepo wake pia pale kwenye bench kama manager utaendelea kuwa ni motivation kubwa kwa wachezaji wenzake kuweza kufanya vizuri.
Na muda ni ukuta na hatuwezi kushindana nao. Ni kushukuru wewe ambaye tumekuwa sote kutokea mwanzo tukiwa tunaanza kipindi hiki cha Viwanjani mpaka sasa ambapo tunaweza kufikia tamati kwa yale yote ambayo tumeweza kuyazungumza. Tumezungumza kuhusiana na Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kasi ya ufungaji, wachezaji ambao walifanya vizuri msimu uliopita kulingana na walichokifanya msimu huu, lakini pia ufungaji bora kwa msimu huu mpaka hivi sasa kwa wachezaji ambao wameweza kuzifumania nyavu mara nyingi zaidi kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini pia tukazungumzia kuhusiana na Rotary Dar Marathon ambayo inakwenda kufanyika siku ya Jumapili tarehe 14, bila kusahau hiki ambacho tumekizungumza hivi punde tu hapa cha kuhusiana na ligi kuu ya soka, ligi kuu ya kikapu kule nchini Marekani kwa maana ya NBA ambayo iko pre-season. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Ramadhani Ngoda kwa niaba wote ambao nilikuwa nao hapa, Bisada Juma kutoka Rotary Dar Marathon, lakini pia Athmani Bemelengo pamoja na Gift Alex Macha. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi ambavyo vinaendelea hapa AzamSports2, lakini pia uwe na usiku mwema.